Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Ilikuwa ni minong'ono, lakini pia watu wakawa wanahisi, lakini pia wengine wakawa wanajiuliza ni nani atakwenda kuwa Pilato wa mchezo wa Kariakoo Derby ya msimu huu wa 2024 2025, haswa mchezo huu wa mwisho ambao watu wengi wanausubiria sana kwa hamu, kati ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club siku ya tarehe 8 Machi 2025. Ni maswali ambayo watu wengi sana wanajiuliza hapa na pale. Wengine wakawa wanahisi labda atapewa Kayoko, wengine wakasema labda Arajiga, wengine wakawa wanawaza labda atapewa Kasimu Mpanga, wengine wakawa wanawaza Herisasi, wengine wakawa wanawaza labda Fatuma Malogo safarini zamu yake, watoto wa kike labda mmoja wapo atapewa achezeshe dabi ya Kariakoo kwa msimu huu ambao unakwenda ukingoni. Hivyo basi maswali yakawa ni mengi sana, kila mtu akawa anajiuliza kwa namna yake ni nani anakwenda kupewa dabi ya Kariakoo kwa msimu huu. Hatimaye TFF pamoja na bodi ya ligi na chama cha waamuzi wametangaza lineup ya maofisa watakao kwenda kusimamia mchezo huu wa Kariakoo Derby kwa mwaka huu wa 2025. Hatimaye Ahmed Arajiga amepewa tena dabi hii ya Kariakoo na ndiye atakayekuwa refa wa kwenda kuchezesha mchezo huu siku ya tarehe 8, siku ya Jumamosi, akisaidiwa na Mohamed Mkono kutokea Tanga akiwa mshika kibendera, lakini pia Kasim Mpanga kutokea Dar es Salaam akiwa mshika kibendera namba 2. Hao ndio waamuzi ambao watakwenda kusimamia mchezo huo, lakini maofisa wengine ni Baraka Kizuguta ambaye atakuwa general coordinator mchezo, lakini pia atasaidiwa na Jonas Kiwia akiwa msaidizi wa general coordinator wa mchezo huu. Lakini wengine ni pamoja na ASP Hashim Abdalla ambaye atakuwa security officer mchezo huu, lakini pia MC wa uwanjani atakuwa Salim Singano kutokea Tanga, na maafisa wengine kama kina Karim Boimanda, Fatuma Abdalla, Jerry Temu, Winfred Limbanga, Manfred Limbanga, Ramadhani Siru na wengine wengine, Sudi Abdi akiwa atakuwa anawasesi waamuzi. Sasa shida imekuja kwa mashabiki wa Simba, ukipita kwenye mitandao ya kijamii namna ambavyo wanatukana, kwa nini Ahmed Arajiga amepewa nafasi ya kusimamia mchezo huu tena. Kumbukumbu mbaya kabisa kwa mashabiki wa Simba, Ahmed Arajiga akiwa referee ni kupoteza mara nyingi. Nikukumbushe dabi ya Kariakoo ambayo Simba amekufa goli 5-1. Referee alikuwa ni Ahmed Arajiga. Nikukumbushe tena mchezo ambao Simba amepoteza wa Ngao ya Jamii, referee alikuwa ni Ahmed Arajiga. Nikukumbushe tena dabi ambayo Simba alikufa kabla ya Kariakoo dabi ilichezeshwa na Ahmed Arajiga. Kwa hiyo Simba wana kumbukumbu mbaya sana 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 Ahmed Arajiga akiwa referee kwenye michezo ya Kariakoo Derby. Ukimtafuta mshabiki wa Simba ukimuuliza kwa haraka haraka mchezo ambao anaukumbuka Ahmed Arajiga alichezesha na Simba akashinda, atakukumbusha tu mchezo wa fainali ya FA uliochezwa Kigoma ambapo Simba alishinda goli 1-0. Ndio mchezo ambao ataukumbuka Ahmed Arajiga amechezesha Simba akashinda. Lakini michezo mingi ambayo Ahmed Arajiga anachezesha Kariakoo Derby, Simba anakufa. Ukipita kwenye mitandao ya kijamii utaona namna gani ambavyo mashabiki wa Simba wengi wamemind na wamekasirika. Kwa nini Ahmed Arajiga anapewa dabi nyingi achezeshe? Kwa sababu wanafahamu wana kumbukumbu mbaya sana na ubwana Ahmed Arajiga akichezesha michezo yao. Ukiangalia comment za mashabiki wengi wa Simba ni wanatukana na wanalalamika kwa nini Ahmed Arajiga anachezesha. Sasa miongoni mwa sababu ambayo inapelekea walalamike hivyo, mimi nakusogezea sasa. Sababu kubwa ni kwa sababu Ahmed Arajiga amechezesha michezo mingi ya dabi na mingi Simba amefungwa. Kwa hiyo mashabiki wengi wa Simba wana hofu huenda na mchezo huu pia wakapoteza. Hiyo ni miongoni mwa sababu ambayo mashabiki wa Simba wengi Hawataki. Lakini pia Ahmed Arajiga ni mtu ambaye anasimamia haki sana. Sehemu ya kuweka penati anaweka penati hata zikiwa tatu. Sehemu ya kuweka faulo anaweka faulo. Sehemu ya kusema hapana ni hapana. Anasimamia sana misimamo yao. Mechi ya juzi kati ya Simba na Azam amecheza Ahmed Arajiga na umeona alichofanya. Amechezesha haki, matokeo yakatoka 2-2. Sijasema Simba amezoea kubebwa au anachezeshwa labda na marefa ambao hafuati haki, lakini Ahmed Arajiga ni refa ambaye anafuata sheria zote. Hata mechi ya dabi aliyokufa 5, Ahmed alifunika, Arajiga alifunika penalti 2 za wazi. Hicho ndicho ambacho mashabiki wengi wa Simba wanahofu nacho. Lakini hata mzee Azim Dewji usiku wa jana amezungumza sana kwamba Ahmed Arajiga aende akachezeshe kwa haki, asipendelee mkubwa yoyote, asifanye hivi, asionyeshe kwamba yeye anapendelea timu gani, afate haki, kuzingatia ni Muislamu na huu ni mwezi mtukufu, kwa hiyo aende akachezeshe haki. Azim Dewji alikuwa ni mfadhili wa Simba kipindi fulani, miaka fulani. Jana ameita waandishi akalalamika sana, akisema endapo atapewa Arajiga basi afate haki. Na kweli amepewa Arajiga. Haki itafatwa, mimi naye tusubiri. Na wewe unaonaje hii dabi? Simba anakufa ama Yanga anakufa? Mwamuzi ni Ahmed Arajiga.